Ndiyo, karibu sana katika somo hili letu la ufuasi katika shule yetu ya Koinonia Education. Ni somo ambayo tunataka kuanza nayo katika shule yetu kwa sababu tunaona ni msingi wa Kikristo. Na kuna mengi sana ya kusoma juu ya Ukristo na kujifunza kama Mkristo, kama mfuasi wa Yesu. Lakini msingi wa kwanza kabisa na sehemu nzuri ya kuanzia ni katika ufuasi, katika kujifunza kumfuata Yesu na kufuata mafundisho yake. Somo hili lina sehemu 5 ambayo imegawanyika katika vipindi 19, kipindi hiki kiwemo. Na katika sehemu hii ya kwanza nitajaribu kutambulisha somo, yani hizo sehemu 5 zinahusika na nini, lakini pia nitajaribu kueleza kwa nini tumeamua kuanza na somo hili na kwa nini tunaona ni muhimu kuwa na somo ambayo ni ya ufuasi. Okay, kwa hiyo tukianza kuelezea kwa nini tunaona ni muhimu kuwa na somo inayohusika na ufuasi, ni kwamba sisi tunaamini kwamba hakuna maisha ya Kikristo ambayo yanaweza yakawa na maana kama hayaendani na ufuasi, kama si maisha ya ufuasi wa Kikristo. Unaweza ukajifunza juu ya Ukristo, unaweza ukakalili Biblia lote, unaweza ukajua wakina Paulo, wakina nani walifanya nini katika Biblia. Unaweza ukaelewa kila kitu ndani ya historia ya Kikristo, lakini kama wewe huko tayari kufuata na kutenda kufuatana na maisha ya Kikristo, bado hujawa Mkristo. Umesomea Ukristo lakini hujawa Mkristo. Kwa hiyo tunaona ni muhimu sana kujifunza kufuata na kuiga na kufanya yale ambayo Wakristo wanafanya, na hasa mwalimu wetu na mwanzilishi wetu Yesu aliyofanya. Mkristo anahitaji, au mfuasi Mkristo anahitaji kujifunza kwa mwalimu na anahitaji kujifunza kuiga mwalimu, na mwalimu wetu ni Yesu Kristo. Lakini pia katika historia yetu ya Kikristo kuna walimu wengi wamepita, wengi sana ambaye wameishi maisha ya Kikristo ambaye sisi tunaweza tukajifunza kwao na kutenda kama walivyotenda, na inaweza ikatupa maisha ya Kikristo ambaye yanakuwa halisi sana. Pia tunahitaji kujifunza juu ya ufuasi ulio sawa na usio sawa. Unapojifunza juu ya ufuasi, tabia za kifuasi hasa, unaweza ukajifunza kama kuna tabia ndani ya maisha yako au kwa mwingine ambaye hayaendani na msingi wa tabia za ufuasi. Kwa hiyo ni vizuri kujua kutofautisha njia halisi na usio halisi. Bila kujifunza kwa mwalimu wetu Yesu Kristo, bila kujifunza kwake na bila kujifunza kwa wale ambao wamepita mbele yetu, sisi ni kama vile itabidi tujifunze wenyewe, itabidi tujaribu kubuni namna ya kufanya kama Mkristo. Kwa hiyo tunahitaji kujifunza kwa wale ambao walitutangulia, na hiyo sisi tunaona ni muhimu sana kwa sababu ndiyo ni kama urithi wetu katika imani yetu. Pia sisi tunaamini kwamba mfuasi, tunapojifunza ufuasi, pia tunajifunza kuongoza, kwa sababu kama mtu ni mfuasi mzuri, watu watavutiwa naye na watapenda kufuata jinsi yeye anavyotenda. Kwa hiyo anakuwa kiongozi, apende asipende, inajipa. Kwa hiyo yeye atakuwa kiongozi, watu wengine watafuata na wataiga jinsi anavyofanya. Kama sisi tunavyojaribu kuiga hawa watu katika historia, kama jinsi sisi tunavyojaribu kumuiga Yesu alivyotenda na alivyofanya, hata wewe unaweza ukawa mtu ambao watu watapenda kukufuata na kukuiga, na hivyo unakuwa kiongozi. Kwa hiyo ufuasi, uongozi katika kanisa unaanza au unahitaji hasa kuanza katika ufuasi. Kwa hiyo hizo ni sababu ambayo sisi tumeona kwamba ni za muhimu kwa kuanza na somo hili la ufuasi. Kwa hiyo tunapoingia katika sehemu ya pili, hii nimeelezea juu ya sehemu ya kwanza sababu yetu. Sasa nitajaribu kupitia vipengele hivi, ni ya pili, tatu, nne na ya tano, na yatakuwa na nini ndani yake. Sehemu ya pili tunajaribu kuangalia ufuasi wa kawaida.
katika ulimwengu, ufuasi, yani kujifunza kwa mwingine na kufuata mwingine katika mambo ya dunia, na pia ufuasi wa Kikristo. Tutaangalia yanayofanana, lakini pia kama kuna tofauti ya ufuasi wa Kikristo na ufuasi wa kawaida. Katika sehemu ya tatu tunaanza kuangalia kuna nini ndani ya huo ufuasi. Tunaangalia kipengele cha kwanza inasema wokovu ni mwanzo wa safari. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba ufuasi ni kama safari, sio kitu ambayo unapata pap hapo hapo halafu imekamilika. Hapana, ni kitu unaanza halafu unaendelea nayo. Tunaangalia ahadi za Mungu kwetu kwa mfuasi. Tunaangalia sehemu nyingine inaitwa kujenga utakatifu. Tunaambiwa tuwe watakatifu. Sasa huwi mtakatifu hivi hivi, ndiyo tumetakaswa katika wokovu, ndiyo tunawekwa huru, tunakuwa tunatakaswa, lakini pia kuna kujenga utakaso au kujenga utakatifu ndani ya maisha yetu, kubadilika kuwa wafuasi halisi. Kujenga uhusiano, tunahitaji kuwa na uhusiano na Mungu, tunahitaji kuwa na uhusiano mzuri na watu. Kwa hiyo hiyo tunaangalia. Pia ndani ya maisha yetu kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakatuzuia katika kumfuata Yesu. Kwa hiyo tutaangalia nifanyeje niwekwe huru kufuata. Na tutaangalia kushughulikiwa, yani kujishughulikia mwenyewe, kuangalia jinsi ya kuweza kushughulikia baadhi ya mambo ndani yetu kusudi tuweze kuwekwa huru kufuata. Ninapoanguka je, nifanyeje? Katika ufuasi, katika kila sehemu ya maisha, iwe ni maisha ya kawaida, kama ni maisha ya kiimani, tunaanguka, tunashindwa. Hata kazini nafikiri kuna wakati tunakosea, tunafanya hitilafu fulani, kitu kina haiendi kama tulivyokusudia na tunaanguka. Sasa tufanyeje wakati inatokea katika maisha yetu ya kiufuasi? Halafu mwisho tutaangalia kwa mfano unayostahili kufuatwa. Kama nilivyosema kwamba tunaamini kwamba ufuasi pia ni uongozi, na uongozi unahitaji kufuatwa. Uongozi mzuri ni ule unaofuatwa bila kulazimisha watu kufuata. Na tutaangalia tufanyeje kusudi tuwe wanafunzi tunaostahili kufuata, watu wavutiwe na sisi. Hii ilikuwa ni sehemu ya tatu. Sehemu ya nne tutaangalia vipawa. Biblia inaongea juu ya vipawa vya Roho Mtakatifu ambaye ni msaada kwetu na ni msaada kwa ulimwengu. Tutaangalia hiyo. Tutaangalia pia matunda ya kiroho, vitu ambavyo vinaanza kuonekana ndani yetu wakati tunajazwa na Mungu ndani yetu. Tunapopata uhusiano na Mungu, tunatakiwa kubadilika. Kwa hiyo hiyo ni matunda. Tutaangalia elimu na matendo, uhusiano wa elimu na matendo, jinsi inavyotakiwa kuwa. Kuna heading moja inasema kujaribu, yani kujaribu kutenda yale ambayo tunajifunza. Tutaangalia juu ya ushuhuda wetu kwa watu. Unapomshuhudia mtu mara nyingi tunapenda kusimulia mambo mbalimbali, lakini pia maisha yetu ndio ushuhuda wetu wa msingi kwa watu. Kuongoza wengine, kuridhika katika Bwana. Nakumbuka Paulo katika Biblia anasema kwamba anaweza kaishi katika uhaba na anaweza kaishi katika tele. Na kuridhika katika maisha ni kuweza kuishi maisha mbalimbali, lakini bado kuwa umeridhika ndani yako. Unasikia raha ambayo haijali mazingira. Hiyo tutaangalia. Tutaangalia sehemu nyingine ya kubariki. Kubariki, tumeitwa kuwa baraka kwa watu tangu mwanzo. Wakati Mungu alipoanza kuwasiliana na watu, alipoanza na Abraham kwa mfano, alisema kwamba wewe utakuwa baraka kwa ulimwengu. Na hata sisi tunatakiwa kuwa baraka kwa watu na kwa ulimwengu. Kwa hiyo tunahitaji kujifunza kuanza kubariki watu. Sehemu ya tano ni hitimisho. Tunasema kwamba tunafunga gunia na tunamaliza kozi. Na kama nilivyotaja mwanzo, katika kila sehemu na sio kila kipindi, lakini katika vipindi vingi sana utakuta kuna maswali ya kujibu au kazi za kufanya. Ujifunze kufanya na kama ni kutuma shuleni, tunaomba uitume haraka tuweze kuishughulikia na kujibu jinsi ulivyoendelea katika somo yako.
Lakini baadhi ya kazi zingine tunakuhitaji ukae, utumie muda wa kutafakari maisha yako yakoje na kuweza kutafuta kujua jinsi ya kuweza kuendelea na hiyo safari yako. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kipindi cha kwanza. Nimetambulisha somo, nimejaribu kueleza sababu yetu ya kutoa hiyo somo. Kwa hiyo utakapoingia katika sehemu ya pili na kipindi cha pili, tutaangalia ufuasi wa kawaida na ufuasi wa kibiblia. Karibu sana kutufuata katika somo hili.